Wadogo wote. Baba, ninanyenyekea mbele za uso wako mtakatifu, ninahitaji uwepo wako, nguvu zako. Mungu mwema, ukanitumie kama chombo tu mimi Bwana, nikatembee kama chombo, kama vile usafiri ambavyo unaowasafiri watu kuvuka bahari kwenda ng'ambo nyingine, barabara kwenda nchi nyingine, mikoa mingine. Baba, nikawe kama bomba lipitishayo maji. Wako watu hapa wana kiu, wako watu hapa wana njaa, wako watu hapa wamekamatwa na magonjwa, wako watu hapa wameonelewa na nguvu za adui. Lakini Baba mwaminifu, kwa utukufu wako utaenda kuwafungua mwenyewe, utaenda kuzungumza nao mwenyewe, na uweza wako na nguvu zako zitatenda kwenye maisha yao. Baba, anga likatulie, ardhi ikatulie, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, bali uwepo wako na malaika zako tangu ile siku ya kwanza nalipoingia katika malango haya, Baba mwema, walipokuwa wakinilinda usiku na mchana, na leo Bwana ni siku tena nyingine, na ndio Bwana naitimiza kwa mahali hapa. Bwana, naomba ule utukufu wako mwingi Mungu ukaonekane kwa watoto wako. Wako watu hapa wana maswali, wako watu wana maswali magumu, wengine Bwana wameonelewa na shetani, wengine wameonelewa na magonjwa, wengine wameonelewa na kufungwa, hali ya uchumi, mafanikio, katika jina la Yesu Kristo. Baba, utakaofungua ni wewe, maana utukufu una wewe mikononi mwako na uweza na nguvu mikononi mwako. Unijaze na roho wako sasa, unijaze na nguvu zako sasa, unipe macho zaidi Bwana, na yale uliyokuwa ukisema nami ukayathibitishe wakati huu Bwana, usiache kuyathibitisha kwa watoto wako, bali Bwana ukadhihirishe nguvu zako, uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naiona nguvu kisha naona furaha ya Mungu.
Amina.
Naona nguvu kisha naona Mungu anatabasamu kwa ajili yako. Kuna mtu mmoja atawekwa huru leo,
Amina.
na mtu mmoja atawekwa huru leo, atatoka kwenye kifungo na kupelekwa sehemu ya amani, kwa kuwa Mungu wangu ni mwaminifu na ninamjua kutenda kwake. Kutenda kwake ni kwa ajabu na kutenda kwake ni kwa kushangaza. Yeye ataenda kutenda majira haya, tena ataenda kuwashangaza watu wake. Yeye ni mwaminifu, tena ni Mungu mwenye nguvu, ataenda kuwashangaza kwa matendo yake makuu. We amini tu mchana wa leo, amini tu, amini tu, amini tu. Kaa ukiwa umeamini tu, utauona mkono wa Mungu. Wakati nikimwomba Bwana, nilichokishuhudia ni kitu kikubwa sana. Ndipo ninasemaga namjua Mungu kutokana na mazungumzo yake, kwamba lazima tendo litokee kwako. Kuna mambo mawili mchana wa leo yatatokea kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, lazima uende viwango vya juu vingine kutoka pale ulipo, kwa sababu nilipokuwa namcha Mungu na kumwabudu Bwana akanionyesha mtu ambaye ameingia kwenye kisima kikubwa cha maji, kisima kikubwa cha maji. Kile kisima kilikuwa na mawe ndani na bomba ilikuwa imeelekea kwenye ile. Ningependa daftari nichore kile kitu kabisa, ningependa nipe daftari kidogo na kalamu na kuichora hii picha ili niingie kwenye akili yako. Ghafla ilitokea picha hii, ni picha ya Roho Mtakatifu alivyonionyesha, na bomba ilikuja kwenye shina hili la maji, bomba ikaanza kutiririsha maji, lakini hapa ndani naonyesha kinyago cha mtu kilikuwa hapa, ni mtu sawa jamani. Hapa ndani palikuwa mtu, na huyu mtu kulikuwa na matofali kama pande nne katika pande tatu katika hii sehemu ya shimo hili. Unaliona shimo hili lilikuwa ni kisima, ni kisima chenye maji. Unaiona hii ni bomba ilikuja, na wakati yule mtu anatoa tu mawe, hii bomba ilikuwa inaendelea kumimina maji kwenye kisima, na maji yake yanaendelea kuongezeka. Anatoa mawe kwenye kisima, anatoa mawe kwenye kisima, kama matofali matofali, anatoa anatupa nje, na yule mtu akiniangalia na mimi nikiwa namwangalia, akayatoa akayatoa akayatoa, na maji yaliendelea kutiririka kwenye ile kisima. Nini maana yake? Bwana ataenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yenu. Ni baraka za Mungu zitaenda kumiminika. Kuna watu mko hapa mmefungwa, hamuoni sawa sawa, Bwana anaenda kufungua. Lakini habari ya mtu mmoja ambaye yuko hapa, ikiwa wewe ni mwanamke ulinyang'anywa baskeli na mtu ukiwa umekamata baskeli, mtu akaja akakunyang'anya ile baskeli, akakunyang'anya ile baskeli, akakunyang'anya ile baskeli, leo ni siku yako, maana Bwana ataenda kufungua maisha yako. Ni mwanamke anazungumza, huyu mtu ni mwanamke, alikuwa ameshika baskeli na mtu alikuja akampokonya ile baskeli, kamnyang'anya ile baskeli, kamnyang'anya ile baskeli. Huyo mtu tawekwa huru. Vyako vimeibiwa, nini imeibiwa, huduma imeibiwa, baraka imeibiwa, lakini leo Yesu anakurejeshea. Nilikuwa siku kadhaa hapa za maombi, tangu siku ya Jumatano nimeamka, nimelala nikimsihi Bwana, nikimsihi Bwana, nikimsihi Bwana. Leo nimeamka nikimsihi Bwana, nikimsihi Bwana, na Bwana ni Mungu, lazima atende, lazima atende. Nataka nikwambie, amini tu.
Kichwa cha somo leo tutakipata katika kitabu cha kile kitabu chetu cha kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Na kichwa cha somo ni watu wengi kama kimezoeleka, ni rahisi sana. Nasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Hapa kuna pointi ya msingi katika ujumbe huu wangu wa leo kwenye kichwa hiki cha somo, ndipo Roho Mtakatifu anataka zungumze na kanisa lake. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii nao wataniona. Maana Mungu anataka kuzungumza na kanisa. Mungu anataka kuzungumza na kanisa. Sema kanisa ni mimi. Sema kanisa ni mimi. Jiguse mwenyewe, sema kanisa ni mimi. Hili ni jengo la kanisa, mimi ndiye kanisa. Na Roho Mtakatifu atasema na mimi leo. Atazungumza na mimi leo. Biblia inasema tangu mwanzo Mungu anawapenda wale wanaompenda. Yeye Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Kwa hiyo kuna maana mbili hapa, kuna mpenda na yule anayopendwa. Mungu anatupenda na sisi anataka tumpende. Haleluya! Yaani kitu kiko namna hii, Mungu anawapenda wale wanaompenda. Kwa hivyo angalia wakati wote tunapotembea kwamba Mungu kanuni zake anataka yeye ameonyesha kutupenda, lakini naye anasema nawapenda wale wanipendao. Hapa kuna pointi zangu za msingi sana. Kitu cha kwanza ni Mungu. Kitu cha kwanza ni Mungu. Amen. Kitu cha kwanza ni Mungu. Anawapenda wakina nani? Wale wapenda, wale anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii, na wale wamtafutao kwa bidii. Anasema nao watamuona, nao watamuona, nao watamuona, nao watamuona. Watamuona nani? Mungu. Kwa sababu gani? Kuna bidii, kuna bidii, kuna kumpenda na kuna bidii, kwa sababu yeye Mungu amekwishaonyesha upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Mwanangu, hiyo ya kwako itakuchanganya, utapata ya kwako nzuri zaidi. Hiyo kidogo inavuruga, hiyo achana nayo, itakuvuruga. Sikiliza, hiyo nimejua ni sehemu fulani inaitwa Witness, Jehovah Witness. Hiyo ndio naitumia na wewe. Sasa ina vitu fulani vimepungua tayari, inaweza ikakusumbua sana. Sasa sikiliza, Biblia inatuambia Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Na wale wamtafutao kwa bidii watafanyaje? Watamuona. Kwa sababu wamefanyaje? Wameonyesha kumpenda. Sababu wamefanyaje? Wameonyesha kumpenda. Kwa sababu yeye tayari amekwisha onyesha kwamba anatupenda. Na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Tunaona Mungu anachokizungumza hapa. Anazungumzia pande mbili, mpenda na mpendwaji. Mpenda na mpendwaji. Kuna nini? Kuna vitu viwili. Yeye wa kwanza ameanza kupenda, wa pili anatakiwa kuonyesha na yeye kupenda na kutafuta kwa bidii, na kutafuta kwa bidii. Ndipo anasema nitaonekana kwenu, mtamuona kwenu, mtamuona kwenu. Ili uweze kumuona Mungu inahitajika bidii, bidii ya kumtafuta, bidii ya kumwamini, bidii ya kumtumikia, bidii ya kutumika pamoja na yeye katika upendo. Nawapenda wale wanipendao. Nataka hiki kitu kiingie kwenye akili yako, ukiamka hata ukilala, huo mstari uingie kwenye akili zako. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, na wale wanaonitafuta kwa bidii, na wale wanaonitafuta kwa bidii. Bidii ni tendo, bidii ni kitenzi. Bidii iko kwenye kitenzi, kupenda iko kwenye kitenzi, nawapenda iko kwenye kitenzi. Nawapenda ndio maana niko hapa, nimekuja hapa, nimewapenda, nimekuja. Hiki ni kitendo, kitenzi. Anatupenda ndio maana amekuja. Nawapenda ndio maana amekuja. Anaanza kutufanyia vitu, mara anaweza akatupa kitu, anaweza akatupatia kitu fulani, kitenzi, si ndio jamani? Lakini kitu kingine anasema bidii. Bidii iko kwenye kitenzi, ni kitendo, kitendo cha bidii. Nahitaji kuja kanisani ni kitendo. Kuja kwa bidii mara zote. Kuomba kwa bidii ni kitenzi. Kuomba kwa bidii, lazima niende mahali pa kuomba, ni kitenzi.
Lakini nitaingia katika ulimwengu wa roho. Wakati naomba lazima niombe katika roho, lakini nimeenda sehemu husika ya kuomba. Nahitaji kujifunza sana, niende chuoni, niende shule, nikakae chini nijifunze shule, lazima hicho ni kitenzi. Nahitaji kumjua Mungu na upendo wake, nahitaji kuingia kanisani, nahitaji kujua Mungu na baraka zake, nahitaji kumtumikia Mungu kwa bidii, nimpende Mungu na nimtumikie kwa bidii. Aya, ngoja nije kwa ushuhuda kidogo. Nimetoka kwenye nyumba ya baba na mama. Kabla sikuingia katika utumishi huu, nikaitwa na shetani kuwa mtumishi wa giza. Nikaanza kumtumikia kwa bidii. Kitu cha kwanza bidii. Nikaanza kwenda kuchimba madawa, ni bidii. Kuna miti mingine unachimba ukitwanga inawasha kama pilipili. Hiyo ni bidii. Kwanza nichimbe kwenye mawe mengi nipate kidogo mavumba kama tuliyoona hapa. Kuyapata mavumba mengine kama wewe unafanya gharama, kuna mawe makubwa, huo mti ndio umeotea pale, lazima upate mavumba hayo. Bidii ya kuchimba. Sasa hapo kinatakiwa nini? Kuonyesha upendo kwa shetani na kuendelea kukaza buti na kuendelea kukaza buti, kuchimba na kuchimba. Kumbuka kuna dawa zingine nilikuwa nachimba, nafunga pumzi. Nafunga pumzi bila kupumua. Naenda kwenye huo mti naanza kuchimba. Baada nichimbe, nikitaka kupumua nitupe sururu nikapumulie mbali. Hiyo ilihitajika bidii. Sikiliza, ilihitajika bidii ili kwenda kuchimba ule mzizi mpaka niupate. Nafunga pumzi. Alafu nakuja tena natupa jembe nachimba tena. Natupa jembe kule naenda nitupa naenda tena napumua. Ilihitajika bidii ya vitendo hivyo. Hayo ni mazoezi katika ufalme wa giza. Na katika ufalme wa Mungu kunahitajika bidii, bidii, bidii. Na wapenda wale wanipendao. Mimi nimekwisha mpenda, shetani amenipenda na mimi nimekwisha mpenda, naanza kumtumikia. Kipindi hicho niko kwenye giza, pande B. Leo nazungumzia niko A. Hapo naanza kuchimba. Naenda kwa bidii na kwa upendo. Naenda na kikuta kikalungu yeye kimekufa kimekanyagwa na gari, na kiokota, na kiweka mfukoni napeleka. Huo ni upendo. Napenda kwanza. Napenda kwanza. Mungu alianza kutupenda. Na kutupenda kwake hakutaka tupotee. Kutupenda kwake hakutaka tuwe maskini wa kupitiliza, tuwe na hali mbaya hohehahe, tuwe na hali mbaya ya mateso, tuwe na hali ya ziaka. Kwa sababu sisi Biblia inasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Yohana 1:12. Wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Ni wale wote waliomwamini, waliamini jina la mwana wa Mungu, walimwamini Kristo, wamepokea mwana wa Mungu. Yeye alianza kutupenda. Mungu hakutaka tupotee. Anasema kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Anasema mwenyewe, anatangaza, ni nani aliye mwema aweza kutangaza habari njema za namna hii? Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, nao wataniona. Ni nani anaweza kutangaza hivyo? Unaweza ukatangaza unataka kumuona waziri fulani, ikawa ni shida kwenda kumuona. Unaweza kutangaza nataka nimuone waziri moja kwa moja tip tip leo, lakini utakutana na vizuizi. Kwanza ukutane na sekretari wake akupe program za kukutana naye. Lakini mchana wa leo yupo Mungu ambaye utaenda kukutana naye kwenye maisha yako utakapofungua moyo wako na kuonyesha upendo na kuonyesha kwamba unamhitaji kwenye maisha yako, unamhitaji kwenye kazi yako, unamhitaji kwenye familia yako, utamuona leo kwenye afya yako. Inahitajika nini? Juhudi. Juhudi. Tukienda katika Zaburi ya 91 mstari wa 14 anasema hivi: kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa umekaza kunipenda, anasema nami nitakuokoa, nitakuokoa nikuweke mahali pako pa juu ulipokuwa. Kwa kuwa umefanyaje? Umekaza kunipenda. Nimenukuu maandiko, nisomee ile ambayo tulitumia kwanza, kichwa cha somo. Soma pale Mithali chap chap. Alafu tutaenda Zaburi, nitaendelea.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Ni Mithali 8:17. Neno la Bwana linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Amen. Zaburi inasema kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa umekaza kunipenda, nami nitakuijilia, nami nitakuokoa, nitakurudisha mahali pako pa juu. Shetani anaweza kana amekurudisha chini, magonjwa yamekuweka chini, laana za ukoo zimekuweka chini, nguvu za giza zimeshindana, wachawi wamekuweka chini, lakini yupo mmoja ambaye kwa kuwa umekaza kumfuata, umeamua kuchagua kumpenda, umeamua kuonyesha mapenzi yako kwake, maana yeye amekwisha jifunua kwako na wewe umeonyesha mapenzi yako kwake, lazima atakurudisha mahali pako pa juu.
Pa juu, pa juu. Palikoibiwa patarudishwa, palikofungwa patafunguliwa, kwa kuwa umekaza kumpenda Bwana. Hatukomea hapo, tunaendelea. Tunataka tuende mbele, tuangalie kwa nini tunazungumzia habari ya Mungu. Anazungumza kwamba nimewapenda nanyi mkinipenda kwa bidii. Inahitajika mambo haya kimsingi kabisa yaingie kwenye vitendo kabisa, kwamba mimi sasa nachagua kumpenda Mungu, na kama nimechagua kumpenda Mungu nahitaji kumfuata Mungu, sio danadana. Namfuata Mungu. Ukifanya hivi unaruka, unaenda hivi, namfuata Mungu, sawa, namfuata Mungu. Kama umeamua kumfuata Mungu lazima uonyeshe bidii. Bidii ni ile hali ya kufanya kitu pasipo kuchoka, pasipo kuchoka ndio bidii, ndio juhudi hiyo. Biblia inasema kanisa la kwanza lilipokuwa linaomba kwa ajili ya Petro, Matendo ya Mitume sura ya 5, sura ya 12 mstari wa 15 wa 5 kuendelea huko. Biblia inasema nyakati hizo hizo Herode aliinuka akawatesa watu wa kanisa tena. Alipoona amewazuru akaona haifai tu, akamkamata na Petro akamtupa gerezani. Kisha akamweka kwenye walinzi wanne wanne, 16 mageti hayo manne. Kulikuwa na milango la chuma. Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi. Kanisa likaomba kwa juhudi, likaomba kwa juhudi, likaomba kwa juhudi, likaomba kwa juhudi. Juhudi ni ile hali ya kufanya kitu bila kuchoka, unaendelea na kuendelea, ndio juhudi. Juhudi inaleta mafanikio. Unafanya biashara, fanya juhudi. Ni mkulima, fanya juhudi. Ni fundi, fanya juhudi. Ni mwalimu, fanya juhudi kufundisha. Wewe ni mchungaji, fanya juhudi. Mwinjilisti, fanya juhudi. Unaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, fanya juhudi. Inahitajika juhudi kwa kila unachokifanya. Inahitajika bidii. Fanya biashara, anafanya bidii. Mkulima anafanya bidii. Wakati mwingine akijua hata mvua itanyesha lini, ameweka imani na juhudi, bidii ya kutosha, mpaka analima, anapanda, mvua zinakuja zinakata, zinaswasua, anapanda tena, anapanda tena. Hiyo ndio bidii ya mkulima. Kama kanisa la Mungu likifanya bidii, hakika kanisa la Mungu litastawi, litanenepa, litakuwa mti mkubwa kuliko mti wa mbuyu mnaoona porini. Litakuwa limestawi na kunenepa sana, litakuwa limenenepa hivi. Kwa sababu gani? Tumefanya bidii. Bidii ni ya muhimu kwa kila mtu mmoja mmoja kibinafsi. Bidii kwa mtu mmoja, tukiunganisha kwenye kundi moja, tunapata bidii yenye nguvu na msukumo mkubwa. Haleluya, haleluya. Tunaendelea kwenye Agano la Kale, tunaangalia Nehemia sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema kipindi hichi kanisa la mwanzo huko, no, Agano la Kale huko Israeli, hekalu limevunjwa, hekalu limebomolewa, hekalu limebomoka, linatakiwa kujengwa. Nani anayejenga hekalu? Hapa kiongozi Nehemia kipindi hicho, Nehemia akainuka akarudi kufanya matengenezo ya hekalu, kujenga tena ukuta za Yerusalemu. Kuta za Yerusalemu zimeanguka. Nehemia anainuka kama kiongozi ambaye alishirikiana na watu. Biblia inasema watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Nabii huyu Nehemia alianza kuomba mbele za Mungu. Nehemia akamlilia Bwana kwa ajili ya kuta za Yerusalemu. Je, ni nani leo ambaye atasimama kulia kwa ajili ya madhabahu ya Mungu? Ni nani leo ambaye atakayesimama kutetea jina la Mwokozi Yesu? Ni nani atakayesimama kutetea kazi ya Bwana? Maana Bwana anakupa nguvu, lakini anataka watu walio imara, anataka watu mashujaa, anataka watu walio na bidii, anataka watu walio tayari kwenda mbele zaidi, kama vile Gideon alivyoambiwa na Bwana, hao ni watu wengi, lakini nataka uende mbele pamoja nao wachache, mkafanye mambo makubwa. Ni nani Gideon wa leo? Biblia inasema katika hiyo Nehemia 4:6 watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Biblia inasema wakafanya kazi kwa sababu walikuwa na moyo mmoja, walikuwa na upendo mmoja. Biblia inasema wakafanya kazi mpaka ule ukuta wa Yerusalemu zikajengwa kuta zikaungamanishwa mpaka kufikia kimo chake cha kwanza, kwa sababu watu walikuwa na nini? Na moyo wa kufanya kazi, moyo wa kufanya.
Ukiwa na moyo wa kufanya kazi, na Mungu ataondoa magonjwa kwenye maisha yako. Mungu ataondoa balaa kwenye maisha yako. Mungu ataondoa magonjwa kwenye afya yako, kwa kuwa una bidii ya kumtumikia Mungu,
Amen.
ya kumpenda Mungu. Ni njia gani zinaonyesha kumpenda Mungu? Ni njia gani? Mzee Amos, ni njia gani inaweza kuonyesha tunampenda Mungu? Moja tu, saidia. Njia gani inaweza kuonyesha tunampenda Mungu? Mzee Amos anasema hajaona hata moja, lakini ni nyingi, karibia mamia na mamia zipo za kumwonyesha Mungu. Nani anaweza kutuambia naona mimi nimekuletea nikombe? Nani anaweza kutusaidia hapa kati?
Njia mojawapo ambayo ya kupenda Mungu kuacha dhambi.
Anasema njia moja ni kuacha dhambi. Haya, hiyo ni ya kuacha dhambi. Nyingine? Nani ana njia nyingine ili tuweze kumuona Mungu? Hiyo ni ya kwanza kabisa ya uumbaji. Haya, tumekwisha muamini, tuko hapa. Njia gani nyingine ambayo itatufanya tuzidi kumuona Mungu kwenye maisha yetu? Haya, twende. Twende mzee.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Njia ingine ya kuweza kumuona Mungu ni kuzuia vipindi vyote vya ibada ambavyo tumevipanga.
Amen. Na huyu anasema ni kuzuia vipindi vyote tulivyovipanga, sababu inatupasa tutamuona Mungu kwa njia hiyo pia. Lakini zipo njia nyingi, hebu tuambie Mungu. Tuambie chap chap. Ehe, pale. Anasema njia nyingine ni upendo. Sasa hajafafanua kumpenda nani? Mtu mwingine. Upendo kwa nani? Upendo kwetu, upendo kwa Mungu. Hajafafanua upendo kwa nani? Kwa Mungu kwetu au sisi kwa sisi? Tumalizie labda. Sisi kwa sisi au mbele za Mungu?
Mbele za Mungu na sisi kwa sisi pia.
Amina. Mwingine, zipo njia mamia ya njia, lakini nataka njia chache tu. Unaweza ukaifuata hapo. Ehe. Kumtumikia na kufuata njia zake. Aya, huo utumishi upo vipi? Unawezekana hapa ni mwalimu, unapotumika unatumikia wengine kwa ajili ya upendo waliokuonyesha Mungu. Wewe ni mwalimu kabisa wa shule ya msingi, lakini unamtumikia Mungu. Wewe ni mkulima kabisa, lakini unalima, watu watapata upendo wako na juhudi yako. Umetambua kwamba mwaka huu nisipolima sehemu fulani patakuwa watu hawatapata chakula, kwa sababu kuna upendo wa kimungu ndani yako ya kuona njaa ndani ya watu, na hivyo unaenda shambani kulima, hiyo ambayo ni kipawa na karama Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kulima, upate uweze kulima. Hiyo ni njia inaonyesha Mungu aonekane kwako. Njia nyingine, zipo mamia ya njia. Njia nyingine ya kumwonyesha Mungu, inawezekana umefanikiwa, umenunua gari lako, basi ile gari lako wewe ni wakili wa hilo gari. Ni njia gani utamuonyesha Mungu kupitia mali zako, kumuonyesha Mungu kupitia vitu vyako? Ule Mungu anasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa gari lako unaweza ukampenda Mungu na ukamuona. Gari lako utaweza ukawatumikia wengine, ukabeba wagonjwa wenye uhitaji, utalitumia, utawapa lift njiani, utawasafirisha. Amen. Sio iko sawa? Wewe ni fundi tayari, unashona hivi nguo. Kama sio wewe fundi, watu watakaa uchi na wewe una kipawa. Kwa sababu ya uzembe wako tu unakaa unaacha kushona, unasema hii kazi haina maana. Lakini watu wakitembea uchi, hiyo dhambi inakuhusu wewe. Kwa nini haushoni? Kwa nini hawashonei watu? Eh? Unashangaa. Hiyo njia itaonyesha kwamba mimi nampenda Mungu na ninamjali. Njia nyingine, kumtumikia kabisa katika madhabahu ya kwake. Hapa ndipo penye mkosi mkubwa kwenye maisha ya watu na balaa. Wakiwa wachawi kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao sahihi, tuko hapa sahihi. Wenyewe wanasema sitakosa hata siku moja kwenda kituo changu cha kazi. Lakini leo kuna wapendwa mahali hapa, nasema nampenda Mungu, kikula ndani, nampenda Mungu, nampenda Mungu, nampenda Yesu, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Lakini baada kwa uzembe, kufanya kazi ya Mungu kwa uzembe, hata ungeambia ufanye kitu kidogo uzembe, wewe unasema nampenda Mungu mimi.
Nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, nao wataniona. Kwa sababu gani? Wamekaza kunipenda na nitawarudisha mahali pao pa juu. Hapo ulipo sio mahali pako wewe. Inawezekana unasema ni level yako, inawezekana unasema ni level yako, level yako ni ya juu zaidi. Anasema nitakurudisha nafasi yako ya juu. Usiridhike na hali yako, kataa kuridhika na hali za ndogo ndogo za ovyo ovyo. Ridhika kumtafuta Mungu kwa juhudi, tafuta Mungu kwa juhudi na usiridhike kirahisi rahisi. Umeiona miwani hii? Kuna watu hapa mnaona namna hii. Yaani hapa sasa hivi mnaona hii, utaiona nyeusi wakati ni mwangaza. Naomba mtu mmoja aje hapa. Wewe usitoke, unataka mtu wa huko. Njoo mmoja hapa. Njoo nikuonyeshe kinachoendelea. Kuna watu wanavyoona. Afu utaniambia hii rangi ya kwenye karatasi. Iangalie kwanza hii karatasi. Iko vipi?
Naiona nyeupe.
Nyeupe. Haya, hebu vaa. Geuka kule. Angalia karatasi, waambie wapi inafananaje, ina rangi gani?
Naiona nyeupe vile vile.
Nyeupe. Nyeupe.
Na maandishi.
Eh?
Na maandishi.
Nyeupe. Yaani wewe kifua hivi unaona nyeupe. Hapo nyeupe. Hapo ni nyeupe. Alafu hebu tuvae. Inabaki nyeupe sana vile vile.
Naona kama kuna giza.
Kama kuna Lazima iwepo giza giza.
Kuna giza.
Lakini tukivaa miwani hii tukitoa tunaona giza giza. Tunaona giza. Kuna watu wanampenda Mungu giza giza hivi. Giza giza hivi. Naonesha kama nampenda lakini kama. Hii anayokifanya hapa ni kama anahisia ni kama nyeupe nyeupe, lakini sio nyeupe nyeupe sio nyeupe nyeupe sio nyeupe. Yaani kati kwa kati nyeupe sio nyeupe. Kwa nini? Kuna watu bado hawajaamua kumpenda na kumfuata Mungu kama alivyokusudia, kuwatoa sehemu za mateso yao, kuwatoa sehemu za balaa zao, kuwatoa sehemu mbaya zao na kuwaleta sehemu ya raha zao, kwamba nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, nao wataniona. Lakini kama utakuwa bado unaenda kwa rangi hii inayoonekana hapa, ataona kama nyeupe nyeupe, kama nyeusi nyeusi, kama nyekundu nyekundu, haieleweki, blue blue haieleweki. Kwa nini? Hujakaza kumpenda Mungu. Aliyo itakusumbua. Asante. Aliyo inaweza kukusumbua. Ili ukitaka uone vizuri ni pale unapovua miwani hii, unaona wazi wazi. Sikiliza, tunaendelea hapa. Nehemia anasema watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Moyo wa kufanya kazi ukoje? Unachomolewa sehemu unaletwa unawekwa ndani ya mtu. Unachomolewa kwa mnyama unaletwa ndani ya mtu. Majaliwa ni fundi. Jirani ni fundi. Wanajua kufanya kazi ya kuinua matofali, wanajua kujenga nyumba mpaka pale. Sasa je, tukitaka moyo wa Jeradi na moyo wa Majaliwa mafundi, twende tukanyofue sehemu ya moyo, tukate kipande tuweke kwa huyu na kwa huyu. Lakini nini kinatakiwa hapa? Kinachohitajika ni upendo, kupenda na kutafuta kwa bidii, kama kile mwenzangu anachokifanya na mimi nikifanya. Huyu anajua kuuza mchicha, anajua kutembeza mchicha huyu. Huyu mchicha. Nasikia ameuza mchicha, ananunua pikipiki. Mchicha tu. Kumbe nini kilichotakiwa? Ametembea na tenga muda mwingi, kwa sababu anaipenda kazi yake na bidii ya kwenda kwenye mbuga za tingetinge na huko na huko kutafuta mboga mboga, matembele tembele, chinese, ili aweze kuuza apate nini kitu kidogo, si ndio? Si ndio? Na wapenda wale wanipendao nao wanitafutao. Kwa nini? Biblia inasema Elia tabia moja na ya kwako, lakini aliomba mvua isinyeshe juu ya nchi miaka 3 na miezi 6, haikunyesha. Kwa bidii. Wale waliokuwa Matendo ya Mitume nao walikuwa na nyama kama za kwetu, kwa bidii wakaomba, Petro akatoka gerezani kwa bidii. Walikuwa katika roho wamejifungia ndani, lakini bidii ya kuomba lazima. Ribakata ya bosha karama mama riko bobobo, waombe kama watanena, kama watalia, kama watagaragara, kama watafanyaje, lakini wanamtafuta Mungu. Mungu anasema katika Zaburi hiyo, amechungulia kutoka mbinguni aone mchana wa leo, asubuhi ya leo, kama kuna mmoja mwenye akili hapa ghorofani anayemtafuta yeye ili aweze kumuona, ili aweze kumuona. Unahitaji mafanikio yoyote yanahitaji bidii. Jumapili nilisema imani ya ujasiri. Unahitaji kupata mafanikio yoyote yanahitajika bidii. Watu wengi wamerudi chini kwenda nyuma kukosa bidii. Kukata tamaa ni dhambi mbaya. Kata tamaa.
Inasema walikuwa na moyo mmoja wa kufanya kazi. Hapa tunaweza tukasema leo tutakuja kipindi Jumatano, hatuna moyo mmoja. Mmoja na mambo yake. Yeye ndio yuko busy kuliko watu wote duniani. Yeye ndio yuko busy kuliko watu wote kanisani. Yaani yeye kila siku mise. Mise, mise, nasema ukimuuliza kule vipi umeokoka? Nampenda Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Unajihukumu kwa kinywa chako mwenyewe na upumbavu wako mwenyewe. Unaposema napenda, maana yake umejikana na umechukua msalaba wako, unaenda unafuata. Pawe njaa unaenda, pawe hivi unaenda, pawe hivi unaenda. Hivi ushawahi kujiuliza wewe? Au sijawahi kukuambia? Sio rahisi. Sio rahisi katika mambo ya kichawi. Unaponuia kwenda kulifanya jambo mahali fulani na umeshanuiwa, umeambiwa nenda hapo. Eti unaenda unakosa, unaenda unaacha kwenda pale, useme utaenda mahali pengine. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima ukusudie uende pale ufike. Kwa sababu kwanza wanaokuongoza ni majini. Je, wewe ulipookoka una Roho Mtakatifu? Unalilota taka biashara, taka fujo, taka uvivu ndio liko ndani yako? Taka kumchukia Mungu, sio kumpenda Mungu. Na wapenda wale wanipendao na nitafutao kwa nini? Hivi unaijua bidii ya kumpenda Mungu? Unafikiri ni ile kujionyesha mimi nimeokoka, niliamini siku hiyo aliponiongoza sana toba tu? Hiyo ndio inatosha tu kufanya wewe ufanikiwe? Hiyo haitoshi. Ingekuwa inatosha mitume asingekaa chini. Waseme ndugu zangu, tupige hesabu, leteni kile cha fulani, leteni na hichi, tuweke pamoja, tukawasaidie maskini huko mbele. Kazi isiende. Paulo anasema katika Efeso, anasema nilipokuwa huko kwenu, Akila na wenzake walianza kumhudumia kwa mali zao. Wanawake waliokuwa kule wakamhudumia kwa mali zao, wakamhudumia Paulo akaendelea na kazi, wanajitoa. Paulo asingejitoa kwenda Derbe, kwenda Listra, kwenda Ikonio, kwenda Pamfilia, kwenda Listra, injili isingewaokoa wale watu kwa urahisi, maana walihitaji kusikia. Inahitajika upendo wa kweli kwenye moyo wako. Wakati mwingine ni hali hatarishi, jitoe kwa msukumo. Mapepo hayatakaa kwako, magonjwa yatakimbia, nuksi zitakimbia, balaa zitakimbia, kwa sababu umejitoa kwa upendo. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Haya, ngoja tuendelee. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 20, no, mstari wa 14 mpaka 26. Nazungumzia na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Bidii ya kumtafuta Mungu. Kama unaweza kutafuta chakula cha kila siku, kama unaweza kutafuta biashara, hivi unapimaje mzani? Hebu pima mzani wako hapo. Tukipima joto, yani kwenye moyo wako kimeangukia wapi kipimo chako? Yaani hapo tunaweza kukuta biashara imeangukia, lakini Mungu yuko mbali. Biashara yako inawezeshwa na nani? Nikuulize swali la msingi. Au wewe maisha yako, kazi yako yoyote unaifanya inawezeshwa na nani? Ushawahi kujiuliza? Bila Mungu hakuna chochote tunachoweza kukifanya. Nilisoma Jumapili iliyopita ya tatu nyuma kule, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi ngapi? 4:13. Tukasema hapa na wapenda wale wanipendao. Tendo hapa kuna tendo. Utashangaa kwenye ushirika hapa, moja kenge, mwingine mamba, mwingine fisi, mwingine simba, mwingine popo, mwingine nyama. Hapa hapa nampenda Mungu. Biblia inasemaje? Pende jirani yako kama nafsi yako. Amri ya kwanza ya upendo. Nampenda Mungu yuko mbinguni. Mbona jirani yako mpendi? Unampenda Mungu yuko kwenye kiti cha enzi, hata hujawahi kukutana naye uso kwa uso. Jirani yako uliyekutana naye kila siku umpendi, unasema nampenda Mungu kweli? Badala ya kumpenda unamsengenya, unamsema vibaya, unamtangaza vibaya. Inafaa? Hiyo haina bidii. Fanya bidii katika mambo ya Mungu, fanya bidii katika kazi ya Bwana ili uone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako na kizazi chako. Nimesema hiyo somo kwa kwanza Sura ya 12 mstari wa 14. Hapo ndio tunaelekea mwishoni mwishoni hapo, mstari wa 14 hadi wa 24. Naomba twende hapo tukaone viungo hivi vinavyozungumziwa hapa, na wewe utajipembua leo ni kiungo mahali gani, sababu hata kwenye mboga kuna viungo, tunaweka chumvi, tunaweka mafuta, wakati mwingine tunaweka nyanya chungu na kadhalika na vitu vingine tunavyovitaka sisi ili mboga iweze kuwa kitu kitamu, si ndio? Ndivyo ilivyo katika mwili wa Kristo. Tusipokuwa na moyo mmoja hatuwezi kufanya chochote, hatuwezi kufanya chochote. Twende baba, soma, some mstari mmoja mmoja, nitatiririka na mimi nasema
Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Korinto 12 kuanzia 14. Basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule.
Korinto wa kwanza.
Amen. Basi pana 14.
Mstari wa 14. 14, soma. Unanipiga kama kamba hivi.
Amen. Mstari wa kwanza unasema, 14 unasema, kwa maana mwili si kiungo kimoja.
Kwa maana mwili si kiungo Kimoja.
kimoja.
Sikiliza kwa makini, naomba unisikilize kwa makini. Kwa maana mwili sio kiungo kimoja. Shemasi mmoja aje hapa. Mzee, kazi yangu ile ulifanya. Sasa naomba hiki kipande kigeuke kiende kwa yule mama asome, au mtu mwingine asome, afu nifanyie ile kazi hapa. Niandae kwa maelekezo tuone kinachofanyika. Anasema kwa maana mwili sio kiungo kimoja, yaani huwezi ukaita kidole mwili. Ndio maana yake anachokisema. Unanielewa anachokisema? Yaani anachokizungumzia Mtume Paulo kwa Wakorinto kwamba huwezi ukaita mguu mwili, sikio mwili, kichwa mwili. Hapana, sawa, si ndio? Lugha rahisi tunasema kiwiliwili cha mtu, mkono wa mtu, lakini anasema mwili si hiyo. Endelea kusoma, rudia pale pale 14, nenda vile.
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 14, nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana mwili si kiungo kimoja.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja. Nenda pale tunakwambia vizuri. Kwa maana mwili sio kiungo gani jamani?
Kimoja.
Sio kiungo Kwa maanisha kwamba mwandishi Mtume Paulo kwa ufunuo mkubwa wa Mungu kwamba mwili ni kuwa na viungo vingi.
kimoja.
Hebu tuendelee.
Bali ni vingi.
Bali ni vingi. Weke pale tu chini kwanza mzee.
Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono,
Mguu unaweza kusema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, kwa sababu mimi sio mkono, si wa mwili.
mimi si wa mwili, Amen. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Je, anasema si wa mwili kwa sababu mkono na kile kinasema mimi na mguu kinasema mimi sio wa mwili. Kwa njia hiyo ndio tuseme kwamba kwa sababu mkono unasema mimi sio wa mwili, mguu useme mimi sio wa mwili. Kwa jinsi hiyo tuseme kwamba ni kweli kinachokizungumza. Tuendelee.
6. Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho,
Sikio liseme mimi sio jicho bwana, litageuka.
Mimi si la mwili.
Mimi sio jicho bwana, mimi sio wa mwili, kwa sababu jicho liko hapa, sikio liko hapa, linasema wewe sikio, wewe jicho, wewe mimi sio wa mwili. Wewe sikio linamwambia jicho, wewe sio, mimi sio wa mwili, mimi sio wa mwili. Sikio hilo unaliona sikio? Mguu na mkono, naambia wewe mguu, wewe mguu, wewe sio, mimi sio wa mwili, wewe mimi mkono, wewe mguu sio wa mwili. Au mguu seme wewe mkono sio wa mwili, wewe mkono sio wa mwili. Sikio liseme wewe jicho, wewe sio wa mwili, na jicho liseme wewe sikio sio wa mwili. Hebu tuambie.
Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Je, si la mwili kwa sababu hiyo tu ya kwamba lenyewe ni jicho na hili ni sikio? Ndio maana nasema ndio maana wewe si wa mwili. Sasa wewe ni mguu na mimi ni mkono, wewe sio wa mwili. Sikiliza kwa makini, twende.
Kama mwili wote ukisema jicho,
Kama mwili wote ukasema jicho si nini,
kuu wapi kusikia?
Jicho liseme sasa uko wapi kusikia? Sikio lianze kujishanga, jicho na lenyewe lianze kuuliza kusikia kutakuwa wapi? Jicho na lenyewe limeanza kuuliza huko wapi sasa kusikia wewe sikio? Jicho nalo alisikii, huko wapi kusikia? Jicho na sikio linaulizana. Jicho linasema na wewe sikio uko wapi kusikia sasa? Mbona sikio alisikii? Yaya, tuzibe masikio wote. Hebu ziba masikio hivi. Unaonaje? Utasikilizia kwa macho? Tutasikilizia kwa macho kama tukifunika masikio? Hebu tufumbe macho alafu masikio yaone. Tufumbe macho alafu tuone masikio kama yataona. Kwa hivyo hivi.
Vyote vina sababu, vinaanza kukosoana. Hebu tuendelee.
Kama wote ni sikio,
Kama wote basi ni sikio, Basi kutatokea wapi habari ya kusikia harufu?
ku wapi kunusa?
Kunusa hiyo pua umeruka sehemu hapo. Hebu tuende.
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja moja, mwili ukitarudia.
Rudia.
18. Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Kila kimoja Hivyo Mtume Paulo anasema Mungu ameviweka viungo kwenye mwili wa mwanadamu kama alivyotaka yeye, na kuviweka kuna kusudi la msingi. Vitu vyote vitajieleza hapa kwa muda mfupi. Twende.
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja,
Basi tufanye vyote vingekuwa jicho,
mwili ungekuwa wapi?
Mwili tungeusema ni upi sasa? Maana ili tuseme mwili ni mtu aliyekamilika na mwili. Wakimkata mguu, ukakuta ameuawa pale, mkata shingo, amekata huko, ametupa, tunasema ule kiwiliwili cha mtu. Tumeona kichwa, mbona tuseme mwili? Tunasema kiwiliwili cha mtu, kichwa cha mtu, mkono wa mtu, mguu wa mtu, si ndio? Ehe, twende.
Lakini sasa viungo ni vingi,
Lakini sasa Mtume Paulo anavua macho, anaangalia mbali, anasema sasa kwa kuwa mwili ni viungo,
Viungo ni vingi.
Mwili ni viungo ambavyo ni vingi vimegawanyika kwenye huo mwili, sehemu sehemu kwenye huo mwili.
Amen.
Kwa hiyo mwili una viungo vingi na kila kiungo kina utendaji kazi wake, vikishirikiana katika ule mwili mmoja. Tuendelee.
Ila mwili ni mmoja.
Ila huo mwili unahesabika ni mmoja, viungo ni vingi.
Na jicho
Hapa nazungumzia mwili wa Kristo mpendwa, nazungumzia mwili wa Kristo, jinsi gani tunaweza kujenga mwili wa Kristo, jinsi gani tunaweza kuushape mwili wa Kristo, jinsi gani tunaweza kwenda nao na kwenda nao na kuinuliwa na kubarikiwa tunapoendelea na mwili wa Kristo. Hebu tuendelee.
Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja nao na wewe.
Jicho haliwezi kusema mkono, we sina haja na we mkono, toka nenda.
Amen. Wala tarudia. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe.
Na hili jicho haliwezi kusema mkono sina haja na wewe, maana mkono unahitaji kushika. Jicho linaona mkono linataka kushika, linamhitaji mkono. Mkono nao unalihitaji jicho. Haliwezi kusema mimi wewe kwa sababu sio mkono, wewe sikutaki jicho. Na lenyewe linamtaka sababu jicho, mkono huwezi kuona bila jicho. Ehe.
Wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu sina haja na ninyi.
Hichi kichwa hiki hakiwezi kikashuka kikamwambia miguu sina haja na wewe. Kichwa kinategemea miguu. Umekuja hapa, kichwa na miguu vinatakiwa vikubaliane kwamba mimi ni kichwa na hii ni miguu. Haya, kichwa kinataka kwenda kanisani, miguu inasema siendi, utaenda? Lakini hapo vinataka vikubali kwamba sasa vifanye kazi pamoja, twende. Mimi naenda na kichwa kinakubali kwenda, kichwa kinapambanua, miguu inakubali kutembea. Unanielewa ninachosema?
Amen.
Twende.
22. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili
Anasema Mtume Paulo, zaidi sana vile viungo vya mwili
vizaniwavyo kuwa vinyonge zaidi,
vile ambavyo unaviona tunavizania labda ni vinyonge vinyonge sana,
vyahitajika zaidi.
Hivyo vinahitajika zaidi katika kazi ya kujenga ufalme wa Mungu au katika mwili. Kitu gani kwenye mwili wako ni dhaifu? Hebu nionyeshe. Kitu gani unaweza kusema ni dhaifu kwenye mwili wako? Wewe unaweza kuchukua kimoja tu unachokiona, mimi hichi ni kiungo dhaifu kwenye mwili wangu, yani hakina chochote. Nitamkie ambacho unaweza kukidharau, hebu sema kimoja. Hakuna. Hamna eh? Kidole. Yule anasema yeye kidole kama anaona hakina maana sana kwenye mwili. Lakini mimi ningeweza kusema labda nywele, kwa sababu zenyewe zimekaa huko, lakini nywele bado zina thamani, sababu zenyewe zinafunika jua. Zinafunika jua. Kwa hiyo kila mmoja anamtegemea, ngozi inamtegemea nywele ili ziweze kutulia. Ngozi, nyama inategemea, vidole vinamtegemea mwenzake, kama ni macho, kama ni miguu, vinamtegemea. Kwa hiyo hakuna kile kinachoonekana kimedharauliwa, basi kinahitajika sana kwenye maisha yetu. Amen.
Na vile viungo vya mwili Vizaniwavyo kuwa havina heshima,
Vile ambavyo vinazaniwaga kwamba hivi ndio havina heshima kabisa, hivi ndio vinafanyaje?
Viungo vile twavipa heshima zaidi.
Hivyo viungo ambavyo tunaviona ndio kama vina nini, vinazaniwa vina heshima, tunavipa heshima zaidi. Lakini ndivyo tunavyoviona kama dhaifu, tunaona kama havina maana kabisa, lakini kumbe vinapaswa vyote kuwa kwenye mwili mmoja. Viko kwenye mwili, viko kwenye mwili gani? Vinatakiwa kutenda kazi katika mwili mmoja. Nazungumzia mwili wa Kristo, sio mwili wa mwanadamu sasa hivi. Ninaenda kwenye mwili wa Kristo, huo ni mwili wa Kristo nauzungumzia. Naweza ukasema mimi siwezi mimi hata kufagia fagia. Hapana, ni mwongo. Mimi siwezi kufanya hiki. Yaani huyu anaweza kusema anaweza kufagia, wewe unaweza kufanya hiki, yule anaweza kufanya kile, wewe unaweza kufanya hiki. Lakini tukishiriki kwa pamoja, wote tunawezeshwa kwa mwili mmoja wa Kristo.
Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Kule kwenye kabati zetu mara nyingi nyumbani kuna wakati mwingine tuna vyombo vya plastiki, vya miti, vya chuma na vingine vya udongo. Tunavipaga heshima sana vile vya udongo kwamba vinaweza vikavutika, tunaviweka pia kwa samani. Lakini ndivyo ilivyo hivyo hivyo katika nyumba ya Mungu. Unawezekana unasema mimi sio kiungo hapa, mimi sina chochote hapa, na ndivyo ulivyojiweka. Muone sura yako. Mimi sina thamani yoyote hapa, mimi ni wa hivi hivi tu hapa. Mimi ni hakuna wa hivi hivi mbele za Mungu. Kama ni wa hivi hivi, nenda kakae porini na manyama kule manyani ukae nayo. Kama unaweza ukakae na mamba mitoni, kama unaweza ukakae na mitembo porini, lakini katika nyumba ya Mungu wewe ni wa thamani, sio wa hivi hivi. Wewe ni wa thamani na una thamani mbele za Mungu aliyekuumba. Kwenye taifa lako ni wa thamani, kwenye kijiji chako ni wa thamani, mbele za Mungu ni wa thamani. Huwezi ukasema mimi afanye fulani, yeye anawezaga na kusoma afanye fulani. Fulani ndio atafanya peke yake, anawezaga kutoa kweli, yeye anatoaga sana, atoe tu fulani. Mwenda wazimu unakuwa umeingia kichwani. Si kweli. Nawapenda wale wanipendao na watakayenitafuta kwa bidii, hao wataniona. Nilianza wokovu kama wewe, sikuwa na moyo wa bandia, ama alikuja mtu mwingine akasema ndio moyo nakupa badala, yaani hao wengine nawapa moyo nusu, wewe nakupa moyo original. I don't know. Mke wangu aliokoka akaanza kusoma Biblia, nikisomea naogopa. Bwana soma sana, naogopa. Siku nikasema nitaomba Mungu anisaidie mpaka nisome kama wewe na kufasiri Biblia. Funga na kuomba na mchungaji Yohana Nyamakoro. Unaenda mlimani funga. Wananiingiza kwenye kufunga siku ya kwanza, siku ya pili tunafunga na kuomba. Siku nyingine twende sokoni tukahubiri. Tukahubiri Chamwino, tukahubiri. Tukahubiri kule, tukahubiri. Sokoni stendi tukahubiri. Siku moja akaja askari polisi yule wa magereza. Mchungaji alikuwa anahubiri pale stendi ya viazi zamani mjini kati. Anahubiri hubiri, askari akaja. Nikamwambia hata kupiga mtu ngumi. Kumbe anapeleka hela mfukoni. Wakati mhubiri alikuwa anahubiri anasema kama watu wakiokoka magereza yatatoka, watu watakuwepo tena. Maana kutakuwa na amani, maskari hawatakuwepo tena kupata shida kulinda magereza. Unaelewa nini ninachosema? Naweza kusema mimi sina faida yoyote. Kwenye kabati lako mbona kuna kachombo ka plastiki na kakijiko kingine hata ka plastiki, na umeweka na kachuma, umeweka na chombo cha udongo pale ndani. Mbona vyote unawekaga ugali unakula? Kwa hiyo Yesu aliyokuokoa umemuona hana maana, kwamba fulani anaweza katoa na mimi siwezi kutoa, yule anaweza kufanya mimi siwezi kufanya, mchungaji anaweza kuhubiri mimi siwezi kuhubiri. Unaweza kuhubiri kama ukiweka juhudi na kupenda. Shida ni tabia yako. Una juhudi kupenda, una juhudi. Lakini acha nikwambie sasa hivi hapa kuna mchele unagawanywa nane nane kule na mbunge. Utashangaa sasa hivi tunatoka hapa ibada, kabla hata ibada mawazo yote ni mchikichi. Hata nauli alikuwa anaenda kukopa na nauli nduki mpaka nane nane kuchukua mchele kule. Lakini tuseme kuna kazi ya Bwana inahitajika itendeke kwa moyo. Sisi kama viungo katika mwili wa Kristo, ropo shaka yando, hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu bila kidole, bila kiganja, bila mkono, bila mguu, bila jicho, bila sikio. Hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu. Hakuna mmoja ndiye kichwa tu, na mimi ndio miguu tu, na mimi ndio mwili tu, lakini viungo vyote, piga picha, vinatoka wapi? Liko wapi? Si kwenye mwili mmoja. Mwili umesema siwataki nyewe viungo. Haya, mwili ukae chini utembee wenyewe sasa, katuone kama utabibirika kama nyoka hivi, labda utaenda. Lakini kwa sababu una miguu unaweza kufanya kitu kikaendelea.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walikuwa na umoja. Hawakusema we mwana kaa pembeni, Baba kaa pembeni, Roho kaa pembeni. Umoja ulikuwa na nguvu. Walifanya kazi kwa sababu walikuwa na moyo mmoja. Walifanya kazi kwa sababu walikuwa na nini? Na moyo mmoja. Wangekuwa na mioyo miwili kama ilivyo leo. Mpaka kwenye makanisa ya Mungu kuna mioyo miwili, wengine wako hivi, wengine wako hivi, mpaka kwa watumishi wa Mungu hivyo hivyo. Inakuwa hatari. Tutaenda, tutafika mbele, tutajua. Tuendelee.
24. Kwa maana viungo vyote vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji.
Kwa sababu viungo vyetu vyote vizuri, viungo vyetu vizuri havina uhitaji wa chochote. Yaani vishakuwa vizuri, vina shida gani sasa? Tuendelee.
Bali Mungu ameunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa.
Mungu amefanyaje? Ameviunganisha viungo vyote kwenye mwili mmoja, na kile ambacho kinaonekana kimepungukiwa kimeonekana kina thamani kwa sababu kiko kwenye mwili. Mwili ni Kristo aliyekufa msalabani, na aliyetoa roho ni yeye mwenyewe, na aliyemtuma ni yeye mwenyewe, na yule roho uliyemwamini Yesu na mimi ndio yule roho tunayemwamini. Roho yule yule Mtakatifu ndiye aliyekuja kwako ulipookoka. Ulipomwamini Yesu kupitia mhubiri, yule yule alikuja. Uliposikia redio akaja ndani yako, yule yule roho mmoja alikuja. Roho hajagawanyika vipande vipande, bali roho wa Mungu ni mmoja na anatenda kazi ndani yetu vile atakavyo yeye kugawanya katika utendaji wa kazi, lakini roho wa Mungu yuko katika mfungo mmoja.
Ili kusiwe na faraka katika mwili.
Mungu ameviunganisha ili kusiwe na nini? Kusiwe na nini? Sasa mbona kwenu kuna faraka na uzushi? Mbona kwenu kuna kutegeana mambo? Mbona kwenu huko kuna mambo yasiyoeleweka? Anasema ameviunganisha vile viungo vyote kwenye mwili mmoja, ili hichi hapa kisiseme mimi sio wewe, sio mwili wangu, wewe toka, wewe mguu niache, niache, wewe jicho niache, wewe pua niache, niache, wewe sikio niache, niache. Mbona sasa Mungu anasema ameviunganisha hivyo viungo vyote kwenye mwili mmoja, ili kisiwepo kimoja cha kumdharau mwenzake. Wewe umeokolewa na Yesu, na Yesu ni yule yule, na ameleta neema yule yule. Kwa hiyo hapa ni katika utendaji, viungo vyote vijitambue, tumejengwa katika Kristo Yesu. Hakuna mkubwa wala mdogo, neema ni ile ile. Kuna wengine anasema eti yule alipata neema ya tofauti. Neema tofauti. Kwani pale kwenye Paulo anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ilionyeshwa neema ya Petro tofauti kidogo, ya Paulo kidogo, ya mtume fulani kidogo, imegawanywa hivyo. Neema ni nini? Ni wokovu tuliopata bure kwa wote, kwamba kipimo kile kile Yesu alichokipima msalabani, kumwaga damu, alimwaga kwa wote. Mwili ule ule uliomchomwa ukateswa ni ule ule mwili mmoja wa Yesu, kugawanyika vipande vipande. Na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona, nao wataniona. Unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako? Unataka muone Mungu kwenye maisha yako? Utamuona ukishika bidii, bidii. Mkulima anafanya bidii. Wewe ujiulize. Mwendesha gari anaanza lena kabisa. Nani dereva? Hey. Siku ya kwanza mzee, tuambie. Ulianzaje kuendesha? Ilikuwa rahisi?
Sio rahisi.
Kidogo, hebu tueleze kaito kidogo, ilikuwaje kwaje siku ya kwanza wewe ulianza kuendesha gari?
Ya kwanza nilipoanza nikakanyaga mafuta breki, nikasikia nimegonga mti.
Sikiliza hiyo. Kwamba siku ya kwanza tu kwa bahati mbaya, yani ule ule na lena ule. Wakati anatafuta uzoefu akakanyaga breki, ta, gari ikaruka, ikagonga mti. Cha pili, mpaka upate uzoefu, kilikuwa inakusumbua.
Reverse.
Reverse, uzoefu kutafuta reverse. Bidii, lakini leo uendeshe kona zote. Tena nyumbani kwake anaingia kwenye kona kali. Hivi unajua hiyo? Kama tuna bidii ya kuweza kufanya haya mambo ya kawaida yakawezekana, je, mbele za Mungu haiwezekani? Haiwezekani. Siku ya kwanza nikaanza kuomba masaa 12. Nikapelekwa kafu usiku na mchana. Nikapelekwa tatu. Siku ya mwisho nyingine mlimani peke yangu kwenye mwamba kule, nikaanza kuomba usiku kucha. Akasema kichaka, anapiga kelele mlimani, akasema mtajua kichaka. Na hata hapa wengine niliomba, inawezekana pia sema kwa mwendo wa simu. Bwana piga kelele usiku.
Mbona halali? Wengine wanasema hivi, lakini wanajua anasema anatafuta Mungu. Anatafuta Mungu. Mungu anatafutwa. Eti sio eti Mungu atuaje kirahisi rahisi kwako, eti anakuja. Ameshakupa neema, afu mambo mengine unataka aje kirahisi. Yaje tu. Lazima tafuta cha uvunguni mnasemaje? Sharti sharti mwili hauwezi kusema mkono sina haja na wewe, mguu sina haja na wewe, kichwa sina haja na wewe, jicho sina haja. Haya, mwili liende sasa, litajigonga kwenye miti mpaka likome. Kwa sababu gani? Nimemkataa jicho limwili. Haya, nimemkataa miguu, litatambaa kama nyoka hapo chini mpaka ichubuke liishe, kwa sababu nimekataa miguu, nimekataa mikono. Utakulaje? Wapo waliozaliwa hivyo, ni mapenzi ya Mungu, na wanakula kwa jitihada zao walizojitahidi. Lakini leo tukuchomoe mikono yote hapo lizoea kula, yani hapo kazi unayo mpaka wakulisha siku zote za maisha. Mkono sina shida na wewe, ondoka. We mguu ondoka. Lakini sababu ya Mungu kufanya vyote, anasema nimewaunganisha kwenye mwili mmoja, vile vidhaifu na vile vilivyokuwa na ustadi, kwamba vyote ili kisijione kimoja kina sababu ya kusema mimi hapana. Kwani wewe hujaokolewa na Kristo? Wewe mwenzangu hapo, Yesu huyu huyu uliyomfuata mimi na ndio umemfuata huyu huyu anayesema mali, fedha na dhahabu ni mali yake, huyu huyu na wewe ndio amekuokoa. Kwa hiyo kama tunaweza kuimba, tunaweza kupiga pambio, tunaweza kuhubiri, tunaweza kushuhudia wengine, kumbe hata wewe unaweza. Tunaweza kujitoa kwa mali zetu, na wewe kumbe unaweza. Yule alivyookoka alipewa na hela yule. Wewe ulipewaga Majaliwa, naona ulipewaga na hela mwenzangu. Na ufundi wa kujenga ukapewa. Haukupewa? Ha. Kilikujaje? Hebu niambie kilikujaje? Ndio uliokoka. Hichi cha ufundi kilikujaje? Baba, naomba utueleze kidogo kilikujaje hiki cha ufundi wa kujenga nyumba? Maana ulikuwa mfanyabiashara. Hiki cha kujenga nyumba kilikujaje ndani yako? Ulipoingiza tamaa alafu ukawa tu. Ulikuwa mna gharama. Ulijifunza, lakini kulikuwa na gharama za kuhitaji kujitoa kila siku kwenda, si ndio? Unaonaje leo ukijitoa kanisani hivyo? Juhudi zikiongezeka nyingi, Mungu atakupa kipawa kikubwa. Utahamisha milima iliyokaa ndani ya watu kwa nguvu ile ile Mungu aliyoweka juhudi ndani yako. Utaenda kuhamisha mambo madogo yatakuwa mambo makubwa wakati ya uwezo ule ule. Wewe ni mfanyabiashara. Eti bwana Fanuel mfanyabiashara. Siku ya kwanza biashara ulionaje? Changamoto? Yaani ulipitia nini? Hebu niambie kidogo, ulipitia kama nini hivi? Mtaji ulianza na shilingi ngapi kama hivi ulianza? Kupandisha pandisha sasa hivi labda ufike kama laki hivi au 300,000 hivi. Ilikuwa rahisi? Hebu niambie njia hata moja tu ambayo ilikupa changamoto. Yaani unaweza kuniambia hichi kitu kilikuwa ni tata kweli mpaka nifikie hapa. Kimoja tu. Kutembea. Huyu jamaa alikuwa anatembea. Kwamba changamoto ilikuwa ni kutembea kupeleka biashara. Yeye ungeacha kutembea leo ungefika hapo ulipo. Umejenga kwako. Unaonaje? Je, ungekuwa utembei na hiyo biashara na kwenda, angekuja mjomba akuletee pesa akwambie jenga nyumba? Vile vile unaweza kugeuza ile nguvu ndani yako imasaida ikatenda kazi katika ufalme wa Mungu na ikaleta jeshi kubwa katika ufalme wa Mungu, na Mungu akatukuzwa kama ndiye Bwana Mungu mwenye ufalme. Nilikuwa mfanya biashara mwanzo wa kucha za nguruwe, bidii, matoroli, limoni, kimbiza sana, fanya biashara, nikaja nikatoka, nikaingia kwenye uchawi. Uchawi bidii sana, bidii sana, bidii sana, juhudi sana. Niliposikia habari za Injili, juhudi sana, juhudi, nikaingia. Naenda sokoni, naachwa mlango wa geti la pale. Wewe unajua soko la Chamwino na mageti mawili, la huko na la huko. Yule Yohana yule ananiacha geti la huko, ananiambia utakuja tukutane katikati. Ndio siku ya kwanza kuna Biblia yangu ndogo kagano jipya kadogo, ananiambia utaanzia pale. Sasa naanza anzaje? Kajua tu hapa Roho Mtakatifu atajua leo. Leo kinachoanza ndio hicho hicho tutaanza.
Nataka uanze vile vile unavyoanza leo. Kama umeanza na katika wokovu wa Bwana, anza kupandisha juhudi, toa, ondoa, ondoa mazoea, woga, woga. Pandisha juhudi ndani yako ili uweze kufanya vikubwa. Unatoa mia mia, unaongeza kutoa, natoa, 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 natoa. Katika ufalme wa Mungu hakuna kupoteza, hakuna kuharibu, hakuna kupungukiwa. Nikikwambia nimetoa mara ngapi, itakuwa kituko. Nimetoa na kutoa na zaidi ya kutoa, lakini ndivyo ninavyozidi na mimi kubarikiwa, sizidi kupungukiwa. Kama ungelijua hii ungejifunza, ungejifunza leo na ungekataa roho ya mazoea kwamba mimi siwezi kutoa. Kama kuna kitu cha kutoa mimi sitoi. Penda sana, lazimisha sana. Nazungumzia mwili wa Kristo sasa. Sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Ni mchungaji peke yake ndio aliitwa kwenye ule mwili, labda ndio kichwa. Mimi sio kichwa, kichwa ni Kristo. Mimi ni kiungo katika ule mwili wa Kristo. Na wewe ni kiungo, na yule ni kiungo, na yule ni kiungo, na yule ni kiungo. Tunatendaje kazi sasa katika ule mwili? Eti mchungaji atakesha peke yake siku zote aombe. Yes, mchungaji bwana aliitwa. Yes, ndio kiungo katika Kristo, yeye akakeshe, aombe, yeye apande milima aombe. Wewe sio kiungo. Wewe sio kiungo katika mwili wa Kristo. Ikiwa wachawi hawa wenye mila na desturi, yaani kila mmoja anafundishwa kuwa kiungo na anashiriki kuwa kiungo kwa sehemu yake na kwa zamu yake kwa bidii kweli kweli. Sema sisi watu wa Mungu, hichi kitu kinaniumaga sana katika akili zangu hiki. Yaani ujumbe wangu bado hujafika duniani, bado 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 hujafika sawa sawa, bado bado yanaendelea katika ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Ukipiga picha utakuta tunapigwa ngumi nyingi za meno na mabuti mengi, mitama kila siku, mitama chali, mitama chali kila siku. Ngoja twende hapo mbele, utaona mitama kila siku tunapigwa chali. Kwa nini? Haifanyiki kwenye mambo ya ibada ya nyumba za Mungu. Ushirika ulioko gizani ni mkubwa. Nimekuhadisia siku moja, tunakaa Mafisa, nilikuwa nyumba yangu ya uganga iko Mbuyuni pale. Mafisa pale tunakaa, anakuja mganga wa Mwanza, anakuja wa Tabora, anakuja mimi wa Katavi, anakuja mwingine wa wapi? Wa Dar es Salaam, wa Tanga, anakuja sijui wapi, tunakutana pale chini tunakaa. Huyu dawa yako fanya hivi, huyu inafanya hivi, huyu inafanya hivi, huyu inafanya hivi. Nimefundishwa kombe kama mlizoziona hapa, kombe la mwisho Joshua ni Kiarabu na baba mmoja hivi alikuwa kule Mbuyuni. Yeye aliniambia nimtengenezee fimbo, ile fimbo ilikuwa mzee alipima fimbo akasema hii fimbo yako hakika kijana, naomba ukatengenezee kama hii. Nimerudi nimeokoka, analaumu kwa nini hujatengenezea kwanza ile fimbo. Akaniambia niuzie ile, akamwambia baba, anachoma moto vyote, sikupi hata kimoja. Maana kama ningemtengenezea au ningempa, bado nilikuwa nashiriki kufanya kazi ya shetani. Nimeungamanishwa na mwili wa Kristo, lazima nitoke mzima mzima. Amen. Ile fimbo mama ndio ilipelekea anakimbia kimbia kanisani, ndio inamsemesha ndani. Inamsemesha. Majini, unaona mti kumbe jini. Nawapenda wale wanipendao na wananitafuta kwa bidii wataniona. Unahitaji Mungu eti umuone kwenye maisha yako. Wewe unaona umeridhika? Yaani hapo ulipofika umeridhika kumtafuta Mungu. Yaani umeridhika. Ukipata zako 3,000 tatu tu umeridhika. Acha kuridhika na mambo madogo. Mungu sio vitu vidogo vidogo. Mungu anataka ukubali kutambua yeye ni Mungu mwenye uwezo mkubwa, ni tajiri wa kila kitu. Anahitaji tutumie akili, control zetu kufanya mambo haya na kumhitaji yeye kwenye maisha yetu. Afungue milango. Malizia mistari iliyobaki hapo, twende kitabu kimoja cha mwisho.
Bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzie.
Umesikia hiyo? Bali kila kiungo. Naomba watu watatu. Mzee, naomba unikolezee. Alafu sizichome kwa pamoja, ziweke zikae hivi pembeni pembeni. Chukua nyasi, piga moto hizo. Au ziwake kikundi hivyo kama zitawaka, piga moto kule mwanzo. Waonyeshe kinachoendelea. Naomba watu kadhaa chap chap, watatu wanne, chap chap njoo hapa. Kila kiungo kiweze kumtunza mwenzake. Chap chap watu. Watu jamani. Hamna watu hapa. Watatu. Wanne, niongezeka. Nataka nizungumzie viungo vitunzane. Hivi viungo sasa. Yaani hivi sasa viungo. Hivi viungo. Sawa? Hivi ni viungo. Amen. Viungo. Tunaona viungo. Anasema vitunzane. Vinatunzanaje?
Huyu jamaa ni mdogo mdogo, si ndio? Huyu jamaa mrefu mrefu anaweza akamtunza huyu mdogo. Lakini pia huyu mdogo sio shida, anaweza kama amebarikiwa pamoja, ni mdogo mdogo, mfupi mfupi, umri mdogo, lakini ana umbile dogo dogo dhaifu dhaifu hivi, lakini huyu mdogo naye kabarikiwa, anapaswa amtunze huyu mkubwa. Huyu naye huku kubwa kabisa anamtunza huyu, lakini huyu pia anaweza kumtunza huyu. Kila kiungo kimtunze mwenzake, kila kiungo kimtunze mwenzake, kila kiungo kimtunze mwenzake, hiki na hiki kimtunze, huyu kimtunze na huyu kimtunze. Hivi ndio viungo katika mwili wa Kristo. Viungo vidole katika mwili wetu, lakini sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Amen. Sisi ni viungo katika mwili wa nani? Tukilijua hili, shetani hawezi kutusumbua na kutusumbua na zaidi ya kutusumbua. Tutamshinda na zaidi ya kumshinda. Kwa sababu nini? Kiungo hiki kinamtunza huyu, hiki kinamtunza huyu, kinamtunza huyu, vinatunzana hivi. Hiki na hiki vikikamatana kunatokea nini? Kitatokea nini? Naomba mje kwa hivi. Hivi viungo vikikaa pamoja, alafu vifanye kitu cha nguvu, kitatokea nini? Ngapi wanajua mchwa? Mnajua mchwa? Mchwa hawaangushi nyumba hapa tuliokaa. Mchwa hawaangushi gorofa. Siafu mnawajua? Wakikuangalia wanakujaga mmoja. Nyuki? Nyuki mnawajua nyuki eh? Akianza mmoja vita, anakuja mmoja. Unaonaje ushirikiano? Ushirikiano mkubwa, sio moja. Wanaonyesha nguvu. Mungu awabariki mwene. Wanaonyesha nini? Wewe na umechomaje? Nataka uchome mwanzoni, sio katikati. Ha. Baba ya tena sio. Sikiliza. Sikiliza au vyake hivyo watu waende. Vyake nataka niweze kuvishika, usichome tu mradi. Nataka nikuonyeshe. Naomba utoe kimoja kimoja weke pembeni. Ule moto ni mkubwa, naomba wote tuangalie. Wote tuangalie ule moto. Weka kwanza pamoja, weka pamoja. Vitoe vijiti vyote weka pembeni, ondoa manyasi, weka manyasi peke yake na vijiti peke yake pembeni. Vikiwa na moto. Vijiti peke yake vishike, vishike na mkono. Viweke pembeni. Ehe. Pale toa hii peleka pembeni huko. Hii moto yako ya nyasi weka pembeni. Ungenipata maelezo ungefanya vizuri. Haya, zile kijiti kimoja kimoja chenye moto toa weka pembeni. Toa kimoja. Toa tena. Ehe, toa tena. Toa tena. Toa tena. Moto unakuwaje pale? Mkubwa? Mkubwa. Si mkubwa ule? Hebu jitahidi kuchukua vizuri vingapi virudishe pale, kusanya na kile kinachowaka sana kimoja kile. Vilete pale. Unaenda vibaya vitazima. Tumeona, lakini ndio kitu nataka kusema. Baada ya vile vijiti kwamba vikiwa vimekaa kwenye moto kwa wingi vitawaka sana. Lakini tukivitoa kimoja kimoja nguvu itapungua. Ndivyo ilivyo mshikamano wa kikundi chochote, taasisi yoyote, jumuiya yoyote inahitaji mshikamano mmoja, shirika, mkusanyiko mmoja, kwamba tuwe na nguvu moja ya kufanya kitu kimoja, kunia pamoja. Sawa, tunafanya kitu kimoja kwa pamoja. Amen. Kwa pamoja tunaazimia kujenga, tunajenga kwa pamoja. Tunaazimia kufanya kazi fulani kwa pamoja. Tunaazimia kwenda kumuona fulani kwa pamoja. Tunaazimia kutenda jambo fulani kwa pamoja. Siafu akienda kumgusa mtu anamgusa kwa pamoja. Nyuki wanatamani wote wamng'ate, wamng'ate. Je, unaionaje hiyo vita? Baba, imetosha. Unaionaje? Kuni moja inaweza kuvisha maharage jikoni. Tukiweka 3 4 maharage yanaiva, si ndio? Si ndio? Si ndio? Naomba unisimie ule moto. Natuharibia ndio kutoka msingi. Kwa hivyo anachozungumzia kwamba ni umoja. Nenda Waefeso 4:16 au umemalizia mstari wa 26? Namalizia.
26. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho.
Eti nani mwenye kidonda? Nani ameumia sehemu? Hata mguuni kwenye kidole, hata mwiba umekucharanga kidogo, naomba uje hapa. Njoo. Huyu bwana kaumia, njoo. Mimi nataka mifano hai, maana umeumia wapi? Huko kwenye kiatu ndani. Njoo hapa. Huku ndani. Unasikiaje hali? Mwili uko vizuri?
Hapa sasa hivi nimepoa.
Eh?
Nimepoa, lakini nikijiumiza naumia.
Nataka uniambie, yani sasa hivi una kidonda huko ndani. Unasikia amani ya mwili wako iko vizuri kama vile vile, yani Pamoja ni mguu umeumia, huku unasikia amani kabisa huku.
Kwa sasa hivi hapa nasikia amani, lakini nikiumia nikitonesha kidogo.
Ukijitonesha. Sawa, ukijitonesha unasikia mwili wote unauma, si ndio? Na hapo una kidonda. Na hata sasa hivi ukitembea unatembea ukiwa unajihami. Ili usijitoneshe kwa sababu utapata maumivu. Lakini nini kinachopelekea maumivu? Inawezekana umeumia kwenye kidole. Lakini mwili mzima, kiungo kimoja kikiumia mwili mzima unafanyaje? Kwa hivyo lazima tuugue pamoja na hicho kiungo kimoja. Sasa hivi hapa mwili mzima wa jamaa unaugua. Mwili wote unaugua. Mwili wote unaugua. Tuendelee tumalizie.
Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahia pamoja nacho.
Kimoja kikitukuzwa na vyote vinatakiwa vifanyeje? Sasa tunaposema huyu amefanya vizuri, na wewe furahia, sio wakati wa kusema yani mimi hapana, mimi leo sijapongezwa. Yani ningepongezwa mimi ingekuwa afadhali. Hiyo ni roho mbaya ya adui. Kiungo kimoja kipongezwa, sema ndio, na hiki kimoja kikiumia, ugua nacho. Amen.
Amen.
Soma Waefeso 4 mstari wa 26, tunaenda kumalizia hapo. Na tutasoma hadi mstari wa, tutaruka. Nitasoma huo 26, lakini nitaenda kusoma mstari wa 12, nitarudi tena 16, nitamaliza leo hapo hapo. Twende mara moja, soma. Naomba usikilize kwa makini, jawabu la mambo yote tunalipata hapo. Twende.
Waefeso 4 mstari
wa 26.
26. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
No, 16. 16.
Waefeso 4:16. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa.
Soma taratibu tena vizuri.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushirikishwa, kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja.
Kushikanishwa, Sikiliza hiyo, rudia.
Tarudia 16. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na
kushikanishwa
kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga
Kujijenga
wenyewe katika upendo.
Katika upendo. Yaani mwili unapata kujijenga lakini katika upendo. Hebu tusikilize. Naomba mmoja wa kipofu hapa. Njoo mmoja. Njoo mmoja kwa kipofu. Ghafla. Lakini sio kipofu. Haya, huyu jamaa ni kipofu. Sawa, huyu ni kipofu. Sasa kipofu huyu ghafla umemkuta hapa. Umemwona wewe hapa tu uko hapo unapita njia unamkuta kipofu. Na anahitaji njia, umemwona kabisa huyu hapa anahangaika, haendi mahali, akienda huku karudi. Akienda huku yuko hapa hapa anazungukia. Tayari kipofu. Kipofu haoni popote. Waefeso tunayoisoma 4:16 inatuambia kitu cha msingi kwamba anazungumzia pointi ya msingi. Naomba mstari mmoja tu wa 14, huo wa 16 peke yake kwanza nione chake. Kitu Mtume Paulo anakizungumza hapa. Anasema nisome wa 16.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa.
Hapo hapo imetosha. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kimoja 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 kimoja, huwa sehemu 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 mpaka kufikia kimo cha kuwa kimekuwa kimejengeka katika upendo. Huyu jamaa kipofu hawezi kutoka hapa, anahitaji kiungo kingine cha msaada. Hapa asipoongozwa ataenda, asiposhikwa mkono ataenda. Hapa namshika, najiungamanisha na yeye sasa kumuonyesha njia. Kama nampeleka shimoni nampeleka mimi, lakini nimemshika namuonyesha njia huyu kipofu, ili asiweze kufanyaje, asiweze takapopita mimi naye atapita, ili asiweze kupita sehemu mbaya, si ndio? Kipofu hapa, kwa msaada wa kila kiungo kimoja kimoja na kushikamanishwa mpaka kujengeka kuwa jengo kubwa katika upendo wa Mungu. Kukua, kujengeka mpaka kukua na kuwa katika upendo tu. Sasa huyu kipofu haoni, usipojiungamanisha naye atakuwa salama, atakuwa salama.
Kanisa, nazungumza na kanisa. Kanisa lina kazi kubwa ya kujiungamanisha na yale yasiyokuwa yamestahili kuyaleta yastahili, kufanya yasiyostahili yaweze kuwa bora. Amen. Kanisa ndio linalojenga mwili wa Kristo. Asante. Kanisa ndio linalojenga mwili wa Kristo.
Amen.
Ukisoma katika kitabu kile cha hiyo hiyo sura ya 4 mstari ule wa 11 na 12, Biblia inasema alitoa wengine mitume wa kwanza, wa pili manabii, wa tatu akawatoa wachungaji, no, wainjilisti, wa nne akawatoa wachungaji, wa mwisho walimu wa mwisho. Mstari wa 12 unasema ili mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma itendeke. No. Anasema aliwatoa watano ili kazi mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma itendeke, hadi mwili wa Kristo ukamilishwe. Mwili wa Kristo tutaukamilishaje? Tutaukamilishaje mwili wa Kristo? Tutaujengaje mwili wa Kristo mpaka ukamilike, ufikie utukufu? Kristo si alikufa? Lakini hapa tunataka kujenga mwili wa Kristo, tunaujengaje? Narudi tena kwa njia fulani nzuri, rahisi. Ukisoma mstari wa 12 ni kwamba anasema kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, mwili wa Kristo ujengeke, kazi ya huduma itendeke, si ndio? Unaweza nisomea hapo kama umefika chap chap, na nukuu tu kwanza, lakini soma kama umefikia huo mstari. Soma huo mstari wa 11, 12. 4, sura ya 4 mstari wa 12, soma.
4:12.
Ehe.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Kitu cha kwanza mstari huu unatuambia wa 12, kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu wanakamilishwaje sasa? Ni ile kuzidi kuendelea kuchuchumalia mbele za Bwana. Mimi na mwenzangu tuanze kukamilishana na wale wa manabii na wale mitume walikuwa ni kuwakamilisha wale watakatifu, kuwaimarisha.
Hata kazi ya huduma itendeke.
Kazi ya huduma ifanyeje? Itendeke.
Hata mwili wa
Kazi ya huduma ili itendeke, lazima mimi na wewe tushikamane. Hadi nini tena kitokee?
Hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ujengwe. Haya, mwili wa Kristo tunaujengaje? Tunaleta tofali hapa, tunaleta matope, tuanze kufunga ni sanamu. Tuangalie tunaujengaje mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo haujengwi kwa kuleta udongo na matope, tulete fundi stadi aanze kutengeneza, achongoe hapa kajamaa, aweke na mdevu mrefu, tuseme huyu ndio Yesu. Huyu ndio Yesu, kama yule tunayomuona kwenye miti, kwenye fulani fulani wameweka. Je, tujenge hivyo? Tulete hapa tujenge mnara tuseme huyu ndio mwili wa Kristo? Mwili wa Kristo unajengwa kwa namna hii. Mimi na jirani yangu tuifanye kazi ya Mungu kwa upendo. Mimi na rafiki yangu tuifanye kazi ya Mungu kwa upendo. Sisi kama kanisa kuijenga, kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Yaani tunahitaji kuimba, tuimbe kwa pamoja. Tunahitaji kujitoa kwa fedha zetu, tujitoe kwa pamoja. Tunahitaji kujenga jengo kwa ajili ya madhabahu, tujenge kwa pamoja. Yaani huyu ataleta tofali, huyu ataleta mti, huyu ataleta nyundo, huyu ataleta misumari, huyu ataleta bati, huyu ataleta mbao. Hivyo ndio kujenga mwili wa Kristo. Ulifikiri kuna namna nyingine? Eti hakuna namna nyingine. Kujenga mwili wa Kristo ni kutenda kazi kwetu kunapoonyesha utakatifu mbele za Bwana. Tunajenga ile madhabahu ya Mungu, kujenga kazi ya huduma, tunahubiri wengine, tunawashuhudia ili kujenga mwili wa Kristo. Unaendelea kujenga kazi, unazidi kujenga, unazidi kujenga. Unaelewa? Sasa leo tutaujengaje huo mwili wa Kristo? Ikiwa hiyo ni shirika moja. Na hii ni ajabu, mimi nilijiuliza sana. Sasa kama Yesu umesema sisi ni viungo katika mwili wako mmoja, mbona leo huyu anaangalia kaskazini, wewe kusini, anaangalia mambo yake na yule anaangalia mambo yake zaidi kuliko mambo ya Mungu? Mimi najiuliza, lakini napata picha kwamba ni shetani. Na shetani anapataje nafasi? Kumbe watu wamepwaya. Wamepwaya, ni kama zile beringi kwenye gari. Zikishakufaga tu unasikia linalia kukuto, kukuto, linaenda tairi kukuto. Nalindi yani kwa mtiririko. Linakuwa linaenda sasa ovyo ovyo. Katika hiyo. Lakini ilikuwa beringi ziko nzima, utalisikia linaenda mtelelezo. Wanaenda Kigoma wangapi sasa hivi? Wamepanda treni. Wangapi wamepanda treni kwenda Kigoma siku za miaka hii ya jirani? Unaonaje ile treni tuliyoipanda ile miaka ya nyuma kidogo kabla ya Magufuli, afu ile treni ya Magufuli wakati ametengeneza reli, unaionaje sasa hivi? Pamoja na ile ile la kwa Changwaji, unaonaje inaendaje? Inateleza tu. Ukisikia ka moja ka, lakini zamani unasikia ka, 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 lakini leo inaenda safi. Hebu tusimame imara tujenge mwili wa Kristo.
Una shida gani kwenye moyo wako? Una tatizo gani kwenye maisha yako? Narudi pale pale kujenga mwili wa Kristo kwa juhudi na kwa upendo. Simama juu kwa miguu yako miwili. Nilitoa salamu zangu asubuhi, ikiwa nilinyang'anywa basikeli na mtu akaja sema, yaani inawezekana ilikuwa tu anakunyang'anya nyang'anya. Sio kwamba alikunyang'anya akachukua ikawa ya kwake kabisa. Hata kama ilikuwa ya kwake kabisa, alikunyang'anya tu kutoka mikononi mwako. Akakunyang'anya, hebu leta, akatoa kwako. Yaani wewe uje hapa tu. Yupo Mungu ambaye anataka kufanya jambo kwenye maisha yako. Simama juu kwa miguu yako miwili. Yesu, majini yao, uchawi wao, pigwa moto katika jina la Yesu. Teketezwa kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kachomeke kwa moto katika jina la Yesu. Kapigwe moto katika jina la Yesu. Kila namna ya majini, majini subiani, jini makata, jini mauti, katika jina la Yesu Kristo. Teketea katika jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kazi yako itakuwa na nguvu milele katika jina la Yesu. Kama kazi yako ilivyoshindwa na kuteketea kwa moto, ikateketea kwenye maisha ya watu wengi katika jina la Yesu Kristo. Naomba mimi siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, ndio maana nakuhitaji sasa. Baba, katika jina la Yesu, naomba ushuke leo na nguvu na moto wako, ukavilambe vifungo, vifungo vya shetani vilivyotegwa kwa giza, vilivyotegwa kwa giza katika ulimwengu wa roho. Baba, ninaalika moto, ninaalika moto katika jina la Yesu. Moto wa kuteketeza, moto wa kuangamiza kila kizuizi. Toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiambata bomoka kwa jina la Yesu. Roho za kipepo toka, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, nashusha moto juu ya kila agano, juu ya kila madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia mimi kufanikiwa kwenda mbele na kivunja, na kivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila falme, kila nguvu iliyoingia kwa tumbo hilo, kila kilichoingia kupitia tumbo hilo, na kitamkia leo kwa jina la Yesu Kristo, iwe chakula cha kichawi, iwe chakula cha kichawi, iwe chakula cha kishirikina, iwe chakula cha kichawi kilichoingia kwa ndoto kwenye tumbo, kilichoingia kwa ndoto kwenye tumbo, iwe uchawi wao ulioingia kwenye tumbo, nashusha moto, na achilia moto kwa jina la Yesu kwenye tumbo hilo, na mimi na moto kwa jina la Yesu, na mimi na moto kwa jina la Yesu kwenye kitovu hicho, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na mimi na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, huo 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 moto, unavunja connection, unakata connection, unachoma connection, connection zilizofungwa kwa ajili ya chakula kwenye tumbo la mwanamke huyo, la mwanaume huyo, unapita moto, unapita moto kwa mtoto huyo, unapita moto, unapita moto, unapita moto, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru Malaika wa moto apite sasa kugusa hilo tumbo kwa mkono wa moto katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mpaka kule nyumbani, naamuru malaika wa moto apite sasa, aguse juu ya mkono huo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliomezeshwa mavumba wa uchawi, kwa siri kudidimiza hatua zao, uganga wa kwao bado unawashambulia, tabia za kwao, asili ya kwao, natamka moto, natamka moto, kila nguvu ambayo inashindana usionekane upendo wa Mungu, nguvu ya Mungu kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, huo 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 moto, kwa jina la Yesu. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, unaondoa, unaondoa, unaenda kuondoa vigingi, vigingi, vizuizi vinaondolewa kwa jina la Yesu. Huo moto unapita, huo moto unapita kwenye tumbo la mwanamke huyo, moto unapita tumbo la mwanaume huyo, moto unapita tumbo la mtoto huyo, moto unapita kwa jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, na uona moto, na uona moto, na uona moto, na uona moto, unapita moto, unapita moto, unavunja vunja kila nira, unavunja vunja kila vifungo, na uona moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesikia leo unasema nahitaji kuwa kiungo, lakini hii methali bado naendelea nayo. Uko hapa, alikuja rafiki yako, mtu yote akupokonya basikeli kutoka mikononi mwako, akaichukua yeye, akakupokonya basikeli kutoka mikononi mwake. Sikusema ameichukua mpaka imekuwa ya kwake, leo ni ya kwake mpaka leo, lakini tu unakumbuka siku fulani mtu mmoja alichukua basikeli mikononi mwangu kwa kuninyakua mikononi mwangu basikeli, hata kama alikuwa anataka kuendesha akakunyakua ukiwa hapa, ninakuomba. Roho Mtakatifu ni Mungu hata aishi linganishe na nini wema wako Bwana, linganishe na nini wema wako Bwana. Ukiwa hapa umechagua, umesema leo kwamba nimesikia, nahitaji kuwa kiungo shupavu, nahitaji kuwa kiungo shupavu, nahitaji kuwa kiungo shupavu katika mwili wa Kristo, katika huduma, katika madhabahu. Sogea mbele. Yaani unasema nimechagua leo, nahitaji kuwa kiungo katika ufalme wa Mungu. Sogea mbele, sogea mbele. Hii sitarajii kama itakuwa ni watu watatu wanne. Ningetarajia kanisa zima, labda ningesema mimi nahitaji, nataka kuwa kiungo, nahitaji kuwa mwili thabiti. Nimekuja mimi mwenyewe kwa kuwa nimetambua na nimesikia, nimefahamu kwamba mimi ni kiungo katika mwili wa Kristo. Nahitaji leo nijaze nguvu, nijaze neema ya kukutumikia nyakati tulizopo leo. Nahitaji kutumikia sana, nijaze kiu, nijaze kiu, nijaze kiu, jaze kiu majira haya, jaze kiu, jaze kiu, jaze kiu, jaze kiu, jaze kiu kwa jina la Yesu, jaze kiu, jaze kiu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ndani yangu ukiwa kuna aina yoyote ya moyo wa jiwe, moyo mgumu, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Kila asili, kila asili, asili ambayo haitokani na Mungu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, jaze neema, jaze neema, jaze neema, niwe sehemu ya mwili wa Kristo kuujenga kweli kweli, niwe sehemu ya kujenga mwili wa Kristo kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, kwa moyo wangu, nikikutumainia wewe Bwana, ukinisaidia. Ee Roho Mtakatifu, niongoze sasa, niongoze sasa, nijaze nguvu hiyo, nijaze nguvu hiyo.
Nijaze nguvu hiyo, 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 nijaze kiu ya kutumika, ya kutumika, ya kutumika kujenga mwili wa Kristo kwa akili zangu, kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, naomba leo niumbie kiu ya kujitoa mwenyewe, ya kujitoa mwenyewe kwa upendo, kwa nguvu, kukutumikia kuanzia leo. Bwana, najitoa, nalizimia moyoni, najitoa kwako, najitoa kwako, dhabihu takatifu ya kukutumikia. Naomba Bwana nisaidie, nisaidie kwa mali zangu, kwa mali zangu, kwa nguvu zangu, niweze kutumikia kwa moyo mweupe katika jina la Yesu. Ee Yesu, niwekee moyo, niumbie moyo mpya, moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo wenye rehema, moyo wenye upendo, moyo wenye kujali, moyo wenye kujitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moyo wa kujali na kupenda wengine na kujitoa kwa wengine kwa jina la Yesu. Baba nisaidie, ni wakati ambao ni zamu yangu ya kuijenga madhabahu. Baba ninakuomba nijaze nguvu, nijaze nguvu, niwe na akili mpya kabisa, nijitoe kujenga madhabahu kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, kuisimamisha madhabahu yako. Ee Bwana Mungu, katika jina la Yesu nisaidie kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, niwezeshe Yesu, niwezeshe Yesu, niwezeshe Yesu kushinda na zaidi ya kushinda nguvu zote zinazoshindana ndani yangu, niweze kutoa mali zangu kwa ajili yako Bwana, niweze kujitoa mimi mwenyewe kwa ajili yako Bwana, niweze kujitoa kwa wengine kwa ajili yako Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema Baba, ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Naomba ujidhihirishe kwangu, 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 kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu. Ee Yesu, naomba ujidhihirishe. Nataka umaanishe ninachokiomba sahihi. Niko sasa, utamke kwa uaminifu mbele za Bwana, sababu sasa nataka uamini kwamba kile unaomba kinaenda kutokea. Sema, Bwana Yesu, ninakukimbilia wewe uliye na rehema, umeshika rehema ili kunirehemu zaidi na zaidi mbele za Baba. Ee Baba, ninakuijia, ninaomba leo nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu zaidi Bwana, ya kujitoa, ya kutumikia kwa upendo mimi mwenyewe, kwa akili zangu, kwa nguvu zangu. Ee Yesu, nisaidie, nisaidie, siwezi peke yangu, niwezeshe Yesu, niwezeshe Yesu, kwa jina la Yesu. Baba niwezeshe, nahitaji kujenga madhabahu. Ni wakati huu sasa, ni wakati huu sasa Baba, wanapohitaji kukujengea madhabahu, ninaomba nguvu ya kujenga madhabahu. Ulimpa Gideoni, ulimpa Gideoni nguvu ya kujenga madhabahu, akaitoa sadaka. Ulimpa nguvu Ibrahimu, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Ulimpa Sulemani nguvu ya kujenga madhabahu, akatoa sadaka. Leo ninakuomba Bwana, ndiyo wakati wangu na ndiyo wakati, kama nilivyokuomba mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza, kwamba nahitaji kujengea madhabahu. Hakika Bwana, ndio wakati wangu wa kujenga madhabahu, wa kujenga madhabahu. Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, tulia kimya. Baba ninakuomba, tulia kimya, weka mkono kwenye moyo. Baba ninakuomba, wape nguvu ya kujenga madhabahu, wape nguvu ya kujenga madhabahu. Mpe nguvu mtoto wako huyu ya kujenga madhabahu, mpe nguvu mtoto wako huyu ya kujenga madhabahu, mpe nguvu mtoto wako ya kujenga madhabahu, mpe nguvu mtoto wako ya kujenga madhabahu, mpe nguvu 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 ya kujenga madhabahu, mpe.
Nguvu ya kujenga madhabahu, mpe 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 nguvu kujenga madhabahu, mpe nguvu ya kujenga madhabahu, mpe nguvu e Bwana ya kujenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Mpe nguvu Yesu, mpe nguvu Yesu ya kujenga madhabahu. Wape nguvu Yesu, wape nguvu Yesu, wape nguvu sasa, wape nguvu, wape nguvu, wape nguvu, wape nguvu, wape nguvu. Usifanye haraka kuondoka mbele za Bwana. Wape nguvu, wape nguvu, wape nguvu ya kujenga madhabahu, wape nguvu sasa ya kujenga madhabahu, wape nguvu sasa ya kujenga madhabahu, wape nguvu ya kujenga madhabahu, wape nguvu ya kujenga madhabahu, wape nguvu ya kujenga madhabahu, maana pale umekwisha pachagua hapo. Wape nguvu ya kujenga madhabahu, wape nguvu ya kusimamisha madhabahu, wape nguvu ya kusimamisha madhabahu. Baba, ninakuomba wape nguvu, wape nguvu sasa ya kujenga madhabahu. Natamka pokea nguvu katika jina la Yesu. Natamka pokea nguvu ya kujenga madhabahu katika jina la Yesu, ya kujenga madhabahu kwa nguvu zako, kwa mali zako, kwa akili zako, kwa kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Bwana anaachilia nguvu, anaachilia maarifa, anaachilia nguvu, anaachilia maarifa ndani ya watu. Maana Bwana anaachilia nguvu ndani ya watu, anaachilia maarifa ndani ya watu, anaachilia nguvu ya biashara, anaachilia nguvu ya upatikanaji wa fedha, anaachilia nguvu ya maono mapya, anaachilia nguvu ya uumbaji mpya kwenye fahamu za watu. Naona Roho Bwana anaanza kutengeneza mambo kwenye saikolojia zao, wanaona rimasaida ramasaida. Wape nguvu sasa, wape karama, wape karama hiyo, ubadilishe ya kuweza kujenga madhabahu. Ile inahitaji nguvu ya karama kujenga madhabahu. Wape nguvu, wape nguvu, wape nguvu, wape maono, wape nguvu, wape fedha, wape fedha, wape mali, wape Bwana, wape Bwana, wape sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka hiyo nguvu iende kwao, natamka hiyo nguvu iende kwao, natamka hiyo nguvu ingie kwao, natamka hiyo nguvu ingie kwao, nguvu yenye ikiwa yenye upendo, nguvu yenye upendo, nguvu ya kujitoa, nguvu ya kufanya kazi kwa mali zao, kwa nguvu zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.